Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tunafahamu msanii Mbosso Khan tayari amekwisha maliza mkataba wake katika record label ya WCB Wasafi, na kipindi ambacho Mbosso Khan alikuwa akihangaika huku na huku kwa ajili tu ya kuhitaji kuondoka katika record label hiyo, basi msanii Diamond Platnumz aliamua kumsaidia Mbosso Khan na kumwambia kuwa aondoke katika record label hiyo bila kulipa malipo ya aina yoyote. Sasa baada ya Diamond Platnumz kumwambia Mbosso Khan hayo maneno au kumpatia taarifa njema kama hizo, msanii Mbosso Khan alionekana kufurahishwa sana na kudai kuwa msanii Diamond ameendelea kuwa msanii wa tofauti sana. Ukiangalia Mbosso Khan ameitumikia record label hiyo kwa kipindi kirefu sana, lakini pia Mbosso Khan anafanya kazi nzuri sana katika sanaa hii ya muziki, na ukiwazungumzia wasanii wa kiume ambao wanafanya vizuri katika sanaa hii ya muziki, basi huwezi kuacha kumtaja msanii Mbosso Khan. Lakini pia kitu kingine wengi tunafahamu Mbosso Khan aliyepitia katika stress kubwa sana baada tu ya kuugua ugonjwa wake wa moyo na kuhitaji kufanyiwa upasuaji. Msanii Diamond Platnumz alikuwa naye karibu kwa mara kwa mara, lakini pia familia nzima ya msanii Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Mama Dangote, Esma Platnumz, Ricardo Momo na wanafamilia wengine wote walikuwa karibu na msanii Mbosso Khan huko hospitalini bana, wakimpa faraja huku na kule, na watu wengi wakiwa wanadai Mbosso Khan kwa msanii Diamond Platnumz bana ni familia kabisa, yani ni mtu ambaye ameishi vizuri sana na msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia walikutana tu katika hii kazi ya sanaa ya muziki, lakini namna ambavyo wameishi ni kama vile ni ndugu hivi, kwa sababu ukimwangalia Diamond Platnumz anadai Mbosso Khan amekuwa ni kijana ambaye anaheshima sana, yani hata akukute wapi ni lazima tu atakusalimia. Kuna muda mwingine Diamond anakuambia yupo na wakurugenzi wengine wanaongea mambo ya muhimu, Mbosso Khan ni lazima atamtumia hata message, bana, heshima yako kaka. Yani hiyo ni heshima kubwa sana ambayo Diamond Platnumz amedai na kuongea kuwa hawezi kabisa kuchoka kumsaidia msanii Mbosso kwa sababu ni msanii fulani hivi ambaye ana heshima na adabu kweli kweli, na wengi tunafahamu katika swala zima la heshima na adabu bana, ukiwa nayo hata kazini kwako ni lazima tu mambo yako yatakuendea vizuri kwenye mabosi, kwa mabosi wako au kwa watu ambao unaofanyia kazi, ni lazima tu mambo yako yatakwenda vizuri, na ndio kitu ambacho Mbosso Khan amekuwa akikifanya kwa msanii Diamond Platnumz. Sasa siku ya leo msanii Mbosso ameweza kutuambia jambo la tofauti sana katika interview yake siku ya leo. Ameweza kuhojiwa kuhusiana na yeye baada tu ya kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi, ni nini ambacho kinafuata kwa msanii Mbosso Khan, ana malengo gani au anataka kufanya kitu gani baada tu ya kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa Mbosso akatuambia kitu ambacho kimetushangaza kidogo, akadai kuwa msanii Diamond Platnumz ameweza kuongea naye na kumwambia kuwa atulie kwa sababu ana mambo mazuri anataka kumfanyia. Yani huwezi amini, Mbosso Khan akadai msanii Diamond amemwahidi Mbosso anahitaji kumfungulia record label yake ambayo Mbosso amedai ataiita Mbosso Khan Gang. Sasa Mbosso Khan akadai kuwa kitu ambacho anakifanya kwa sasa hivi ni kusubiria ni nini ambacho Diamond Platnumz atakifanya, lakini anadai kuwa gang hiyo au record label hiyo basi tayari wamekwisha anza maandalizi yake, na msanii Diamond Platnumz yuko chini ya kila kitu ambacho kinaendelea. Yani Mbosso yeye amekaa tu kama mtoto huku anafanyiwa vitu na kaka yake. Sasa unaweza kuona ni upendo wa namna gani ambao msanii Diamond Platnumz ameendelea kumfanyia Mbosso Khan. Bana, mtu kukufungulia record label yako sio jambo la mchezo, na huku yeye ana record label yake ambayo inatakiwa iendelee kuendelea mbele, yani record label ya WCB Wasafi. Huyu atakuwa ni msanii wa kwanza ambaye ametoka katika record label ya WCB, na msanii Diamond Platnumz amemfanyia mambo makubwa. Wasanii wengi ambao wametoka katika record label ya WCB Wasafi, ukiwaangalia ni wasanii fulani hivi ambao walianzisha maisha yao wao wenyewe. Yani hakuna msanii hata mmoja ambaye msanii Diamond Platnumz alimchangia au alimsaidia kufungua record label yoyote, lakini unaweza kuona kwa Mbosso Khan imekuwa ni rahisi sana. Lakini pia tunaweza kusema kwa mfano msanii Rayvanny alikuwa na ukaribu sana na msanii Diamond Platnumz.
Lakini Diamond Platnumz hakuweza kupata moyo wa kumfanyia kitu chochote kile msanii Rayvanny, lakini kwa Mbosso Khan imekuwa rahisi sana, na tunaweza kusema heshima na uvumilivu wa msanii Mbosso Khan umeweza kumbeba kwa kiasi kikubwa sana, na Diamond Platnumz ameweza kumfanyia vitu vikubwa ambavyo alitakiwa kumfanyia Mbosso Khan, na ameweza kuthibitisha swala hilo kuwa Diamond Platnumz amemfungulia record label, na hivi karibuni record label hiyo itaweza kuzinduliwa upya na tarehe ataweza kuitaja rasmi, lakini shukrani kubwa amezitoa kwa msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.